Chagua kusamehe. Chagua kusamehe. Msamaha ni uchaguzi, sio feeling, sio hisia. Huwezi kusema kwamba sijisikii kumsamehe mke wangu, sijisikii kumsamehe mume wangu. Msamaha sio hisia, msamaha ni uchaguzi. Huwezi kusema kwamba sisikii kumsamehe mpendwa mwenzangu kanisani. Huwezi kusema kwamba sisikii kumsamehe mwanangu, kumsamehe kijana wangu. Msamaha sio kujisikia. Msamaha ni kuchagua kwamba nimechagua kumsamehe mama Ebeneza, nimemsamehe. Amen. Nimechagua kumsamehe mchungaji, nimemsamehe. Bwana asifiwe sana. Nimechagua kumsamehe mke wangu, nimechagua kumsamehe mume wangu, nimemsamehe. Nimechagua kumsamehe mwanangu, binti yangu, kijana wangu, nimemsamehe. Nimechagua kumsamehe rafiki yangu, nimemsamehe. Kuchagua, uchaguzi. Bwana asifiwe sana. Sio kujisikia, sio kwamba sijisikii, kwa sababu anaweza kweli amefanya jambo baya limekuumiza, si ndio? Lakini ukisema kujisikia utakuwa ujisikii, lakini ni kuchagua, ni kuchagua. Bwana asifiwe sana. Kama kuna mtu anaelewa apunge mkono. Bwana asifiwe sana. Kuchagua. Msamaha ni uchaguzi. Haleluya. Lakini jambo la tatu, la nne, kwa nini mtu anaweza kushindwa kusamehe? Anaweza kushindwa kuchagua kumsamehe rafiki yake, kumchagua kumsamehe ndugu yake. Kwa nini? Jambo la tatu, jambo la nne. Jambo la nne. Watu wengi wanapata shida katika kuchagua kumsamehe kwa sababu hawaelewi kwamba katika baya alilofanyiwa na mtu, katika baya alilofanyiwa na mwenzake, haleluya, inawezekana katika ubaya huo kuna mpango wa Mungu. Inawezekana katika ubaya huo kuna sauti ya Mungu. Inawezekana katika ubaya huo aliyotendewa kuna kusudi la Mungu. Inawezekana katika ubaya huo aliyotendewa kuna fundisho la Mungu. Sasa kwa kutokuelewa kwamba ndani ya kosa alilofanyiwa, ndani ya ubaya aliyofanyiwa, yawezekana kabisa kuna kusudi la Mungu, kuna mpango wa Mungu, kuna sauti ya Mungu inasema naye kupitia ule ubaya. Amen. Kwa kukosa kuyaelewa haya, yaweza kuwa sababu kwamba mtu anashindwa kusamehe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini Yusufu alisema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20? Hebu tuende Mwanzo 20:50. Mwanzo 50:20. Haleluya. Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20, Biblia inasema hivi. Tuanze mstari wa 19. Mwanzo 50 19 20. Haleluya. Biblia inasema Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? 20. Nanyi kweli kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa. Nanyi kweli, sio uongo, kweli kabisa. Ndugu zangu nyie kina Rubeni, kweli kabisa. Ndugu zangu nyie kina Benjamini, kweli kabisa. Mlinikusudia mabaya. Yaani ni hakika mlinikusudia mabaya. Katika yote mlionifanyia mlinikusudia mabaya, lakini Mungu alinikusudia. Mungu hayo mabaya, anasema Mungu aliyakusudia kuwa mema. Maana yake ndani ya mabaya waliokusudia ndugu zake na Yusufu, Mungu aliyakusudia hayo mabaya ageuze kuwa mema. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninachokiamini mimi, Yusufu alichagua kusamehe ndugu zake tangu ile siku amemtupa kwenye kile kisima.
Tangu ile dakika umemtupa kwenye shimo, tangu ile saa umemtumbukiza, tangu wakati ule anampiga bei tena nasikia na bei anayouzwa. Kuanzia pale alikuwa amechagua kusamehe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unajua kwa nini naamini hivyo? Ninaamini hivyo kwa sababu gani? Kama angekuwa ameondoka na kina Benjamini na kina Rubeni na kina nani, kina Gadi na kina Simeoni kwenye moyo wake, kama angekuwa ameondoka nao amewabeba na hasira na chuki na huzuni, wamenipiga bei. Kama angekuwa ameondoka na hasira zake ndani yake, hasira zake, ana hasira ndugu zake, ana uchungu na ndugu zake, ana chuki na ndugu zake, wakati ameuzwa kwenda Misri, ameondoka na kina Gideon, ameondoka na kina Gadi, ameondoka na kina Simeoni, ameondoka na kina nani hao, kina Ruben hao, ameondoka nao moyoni kawashikilia. Alafu ndio anakwenda utumwani, anakwenda kuuzwa kwenye soko, lakini kawashikilia. Mungu asingekuwa na yeye. Mnaelewa ninachokisema? Mungu asingekuwa naye kwenye nyumba ya Potifa, Mungu asingeonekana, asingebariki ile nyumba ya Potifa, wala Mungu asingeingia naye gerezani, kwa sababu amebeba watu, kabeba ndugu zake. Mnaelewa? Ninachokiamini, Yusufu hakuondoka wakati anatolewa kwenye shimo na kuuzwa, hakuondoka kwenye moyo wake kawabeba kaka zake. Aliachilia, naamini kuanzia pale pale. Ndio maana Mungu akaenda naye. Ndio maana Mungu akaingia naye kwenye soko. Akafanya mpango auzwe kwa Potifa. Hakuuzwa kwa mtu mwingine wa ovyo ovyo, akauzwa kwenye mtu mkubwa. Amen. Ndio maana Mungu akaingia naye kwenye ile nyumba ya Potifa. Ndio maana Mungu akabarikia kazi za mikono yake. Hata alipopelekwa gerezani, ndio maana Mungu akaingia naye gerezani. Kwa nini? Moyoni mwake hakushika hasira, hakushika chuki, hakushika kuto kumsamehe ndugu yake yoyote. Hivi mnaelewa ninachokisema jamani? Unataka Mungu aingie na wewe mahali popote. Unataka Mungu aende na wewe mahali popote, usibebe mtu kwenye moyo wako. Haleluya. Unataka Mungu aonekane kwenye kazi zako, kwenye unajua kazi sasa Mungu aonekana kwangu, nionekane kwako wakati umebeba ndugu yako, umebeba rafiki yako. Mungu aonekana kwenye kazi zangu, Mungu aonekana sijui kwenye nini yangu, wakati una hasira na mtu. Never. Haiwezekani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu aliwaachilia immediate pale pale alipokosewa, akawaondoa pale pale. Ndio maana Mungu alikuwa naye, alikuwa pamoja naye. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuvunja mnyororo wa kutokusamehe, jifunze kwa Yusufu. Ukitaka kuvunja nira ya kutokusamehe, jifunze kwa Yusufu. Aliachilia msamaha pale pale. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa kusamehe ni nini? Nataka niongee kusamehe ni kitu gani? Kusamehe ni nini? Haleluya. Bwana asifiwe, asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kusamehe maana yake ni ile hali ya kuacha, ni hali ya kuacha kuwa na chuki na mtu, ni hali ya kuacha kuwa na hasira na mtu, ni hali ya kuacha kuwa na uchungu na mtu, ni hali ya kuacha kuwa na mafundo na mtu. Umeweka fundo kwenye koo lako na mtu. Ndio maana ukisikia mtu amekasirika, naomba maji ninywe, maana yake ana fundo. Yeye mtu kamkasirikia mtu, nipe maji ninywe. Maana yake, haleluya. Maana yake amemkasirikia mtu mpaka fundo limejaa, nipe maji ninywe. Sasa ni ile hali ya kuacha kuwa na fundo na mtu, ni ile hali ya kuacha kuwa na donge na mtu. Haleluya. Hali ya kutokumweka mtu moyoni mwako kwa ule ubaya aliyokutendea au kwa maumivu aliyokuumiza, huko ni kusamehe. Unaacha,